Dr. Chris Mauki, mimi ni mtaalamu wa saikolojia pamoja na mambo ya mahusiano, malezi na personal development. Leo hapa katika platform hii napenda kuzungumza na wewe topic moja maalum sana ambayo watu wengi wanaipenda lakini wengi hawatamani kujifunza na kuijua. Vitu wanavyopenda wanawake wafanyiwe.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Jambo la kwanza, mwanamke anapenda kujaliwa na kupendwa. Kupendwa na kujaliwa. Kupendwa ni to be loved, alafu kujaliwa ni to be cared. Kwa ile love and care mwanamke anapenda sana. Sasa utagundua unapopenda, ndani ya penzi kuna care. Maana yake ni hii, sio ukikea, ukijali, maana yake umependa.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Lakini jambo la pili ni ambalo liko connected na ile la kwanza ni kwamba ni vizuri ufahamu kwa mwanamke intimacy ndio key kwake. Intimacy nini? Intimacy ni vile vijimambo au vitu unavyovifanya kwake vinavyoamsha hamasa yake ya penzi, vinavyomfanya ukisafiri anakumiss, vinavyomfanya ukiwa ofisini anatamani urudi, vinavyomfanya ukiwa umekaa naye kwenye gari anatamani akuguse, vinavyomfanya ukiwa umekaa kwenye kiti cha mbali anahamia karibu na kiti chako. Hicho kitu si pesa ya kukinunua au ya kumpa, ni kitu ambacho cha kihisia kiko ndani yake, kinaitwa intimacy.
Nipe tip. Naam, nipe tip.
La tatu, mshirikishe. Jifunze kumshirikisha mambo yako. Mshirikishe mambo yanayokuhusu wewe, mshirikishe mambo ambayo unafikiri yanahusu ndugu zako au familia yako ambayo unajua yeye pia yatamhusu somewhere somehow. Mshirikishe mambo ambayo unafikiri yanahusu kazi yako, ambayo unafikiri yatamhusu baadaye. Mwanamke anajisikia vizuri sana unapomwambia nimepewa barua ya kupandishwa cheo. Mwanamke anajisikia vizuri anapomwambia kwamba nimepewa barua ya kuretire, karibu naondoka kazini, nimepunguzwa au anajisikia yuko moyoni mwako na unampenda kwa sababu unamshirikisha. Look this. Mwanamke anatafsiri unampenda kwa jinsi unavyomshirikisha, kwa jinsi unavyomwambia mambo yanayokuhusu wewe. Unasafiri kesho, siku mbili kabla, mwambie nitasafiri. Hata kama hausiki chochote kwenye safari yako, lakini kitendo cha kupata taarifa anaona umemjali. Anaumia sana anapogundua kuna vitu unajua, kuna vitu baba yako na mama yako na ndugu zako wanavijua, halafu yeye havijui. Haya mambo matatu yatakusaidia.
Nipe tip. Naam, nipe tip.